Mheshimiwa Jane Jerry James Ntate.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kumekuwa na usumbufu mkubwa katika mafao ya watumishi mara wanapostaafu, kukiambatana na kuchukua muda mrefu. Je, ni nini tamko la serikali juu ya kuwawezesha wastaafu wetu ambao wameitumikia taifa kwa juhudi kupata mafao yao kwa wakati?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swala la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Swala la mafao ya wafanyakazi, nataka niwahakikishie wafanyakazi tumeendelea kuliratibu ndani ya serikali kupitia mifuko yetu ya hifadhi ya jamii, na wote mnatambua tulikuwa na mifuko mingi ikaleta usumbufu mkubwa sana. Nini tumekifanya? Tumekusanya mifuko yote ya hifadhi, tumeunda mfuko mmoja PSSF ambao uko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Mfuko huu umeendelea kuratibu kwanza idadi ya wafanyakazi wote waliokuwa wanalipwa na mifuko ile mbalimbali na kuweka utaratibu wa wale waliostaafu ambao walikuwa hawajalipwa kuanza kuwalipa, na wale ambao wanastaafu kuendelea kadiri tunavyopata fedha, na wale ambao watastaafu siku za karibuni wote wanaratibiwa vizuri ili tuondoe usumbufu uliokuwa umekuwepo. Nikiri kwamba bado kuna wachache hawajapata mafao yao kwa muda, lakini serikali inaendelea kulipa wastaafu kadiri inavyoweza kupata fedha. Siku za karibuni hapa nilikuwa nazungumza na wafanyakazi wa TALGWU wa serikali za mitaa, na hiyo ilikuwa ni moja kati ya jambo ambalo wao walitaka kulijua, na mimi niliwahakikishia kwamba serikali inaendelea, na mwezi wa 4 tumelipa zaidi ya bilioni 172 kwa wastaafu, na tunaendelea kutenga fedha kwa ajili ya kuwalipa wastaafu. Lakini pia mfuko huu umerahisisha namna ya wafanyakazi kuufikia waliostaafu. Tumefungua ofisi kila mkoa ya PSSF ili wastaafu waweze kufika pale mkoani. Lakini pia tumeanzisha mfumo wa kielektroniki wa mawasiliano kati ya wastaafu na makao makuu. Kwa hiyo mstaafu huko aliko anaweza kuwasiliana na makao makuu kupata taarifa mbalimbali. Na tutaimarisha elimu kwenye hili ili kila anayestaafu aweze kujua na aweze kulipa kwa wakati. Huo ndio mkakati ambao tunaendelea nao. Tunajitahidi sana, tunatambua, narudia tena, tunatambua kwamba wako wastaafu ambao bado hawajafikiwa kulipa fedha zao. Lakini nataka niwahakikishie tutawalipa haki yao. Na huo ndio msisitizo ambao tumewasisitiza waajiri watunze kumbukumbu za watumishi wao kutoka wanapowaajiri mpaka wanapomaliza ajira zao. Na huu mfuko tumeendelea kuusimamia. Hata waziri wa nchi wiki moja iliyopita amekaa na kikao na wale watumishi wa mfuko ule kwa kujiridhisha kama je, mambo yanaenda sawa sawa. Kwa hiyo tunaendelea kulipa mafao. Tunatambua wengine bado hawajalipwa, lakini tutawalipa. Kwa hiyo naomba nitumie nafasi hii kuhakikishia wastaafu kwamba kila aliyestaafu atalipwa fedha yake ya mizigo kurudi nyumbani, lakini na ile pensheni ambayo ilipaswa kulipwa wakati wote anapokuwa kwenye ustaafu. Hayo ndio malengo ya serikali.